Karibu kwenye NdibaTalk na Gertrude Ndibalema. Tunasema uhalisia wetu, mazungumzo yetu. Hebu fikiria hapo ulipo Mtanzania kwamba jinsi taifa letu lilivyo kubwa na lina makabila mengi, kila mtu angekuwa anaongea kabila lake kadri anavyojisikia. Ukikutana na Mhaya anaongea Kihaya, ukikutana na Mzanaki anaongea Kizanaki, Makonde anaongea Kimakonde na kadhalika. Nchi yetu ina makabila zaidi ya 130. Kiswahili ndiyo lugha yetu, kwa sababu lugha ndio msingi wa maendeleo. Kwa kutambua umuhimu wa lugha yetu ya Kiswahili nchini Tanzania, leo nipo nyumbani kwa profesa ambaye ameandika vitabu vingi sana na ana mchango mkubwa sana katika lugha yetu ya Kiswahili. Huyu si mwingine bali ni Profesa David Massamba. Mwanafunzi unayenitazama sasa hivi unayesoma Kiswahili, utakuwa unamfahamu ama umepitia vitabu vyake. Basi leo tupo naye hapa live kupitia ndibatalk, tunasema uhalisia wetu, mazungumzo yetu na Profesa David Massamba. Prof, karibu kwenye ndibatalk.
Asante sana, nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante.
Za siku.
Nzuri kabisa.
Kiswahili kinasemaje?
Kiswahili kinazidi kusonga mbele tu.
Kinazidi kusonga mbele.
Naam.
Tunaona sasa hivi na misemo inazidi kuwa mingi.
Ndio.
Vijana wana kila siku wanaibua misimu mbalimbali na misemo mbalimbali.
Ndivyo lugha ilivyo.
Okay.
Lazima ikae inakwenda inabadilika badilika kila mara.
Ni kweli. Prof, nikikusikiliza lafudhi yako na jina lako Massamba, asili yako ni ya Musoma, alafu una lafudhi kama ya Kipemba, si Kipemba.
Naam. Eh, eh.
Kama vile hautoki kanda ya Ziwa hivi. Mimi uliponiambia kwamba unatoka kanda ya Ziwa, nilikuwa siamini amini kidogo.
Kwa hakika watu wengi wamekuwa wakiniuliza hilo swala, wala sio wa kwanza, na wakifikiri kwamba labda nikiwaambia mimi natoka kanda ya Ziwa, sema hapana, hiyo haiwezekani, lakini ndivyo ilivyo.
Ndio. Haiwezekani. Na lafudhi hiyo ndio inachangia kabisa.
Na tatizo ni kwamba nimeishi sana na watu wa pwani kiasi kwamba nafikiri wameniathiri.
Okay. Okay, kulingana na lafudhi uliokuwa nayo na asili yako kwa maana ya ukanda unaotokea, lakini wewe ni mwalimu wa Kiswahili wa muda mrefu sana.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho kilikufanya ama kilichangia ujikute unaingia katika tasnia ya Kiswahili mpaka kufikia prof maarufu uliyebobea katika masuala ya lugha ya Kiswahili?
Naam. Kwanza labda niseme kwamba mwanzoni kabisa mimi nilikuwa napenda sana Kiingereza. Ndio lugha nilikuwa naipenda sana. Hata nilipokuwa nasoma middle school enzi hizo nilikuwa napenda sana kuongea Kiingereza. Lakini sijui ni kitu gani kilinijia nikaona kwamba hapo baadaye Kiswahili itakuwa lugha muhimu katika nchi hii. Ndipo nikaamua kwamba niiangazie vizuri zaidi, niweze kuielewa vilivyo. Na nikajitahidi, nikaanza kuandika andika vitabu, miswada midogo midogo, na baadaye ikanipeleka peleka mpaka nikafika chuo kikuu.
Binafsi nimesoma lugha ya Kiswahili kwa shahada yangu ya kwanza, lakini kama ungeniuliza unataka kusoma degree gani, sidhani kama ningeenda kwenye Kiswahili kwa sababu advance nilifaulu vizuri sana Kiswahili na TCU moja kwa moja ikanipeleka kusoma Bachelor of Arts in Swahili Linguistics, University of Dodoma.
Naam. Naam.
Sikufurahia sana hiyo kozi.
Ndio. Ndio.
Lakini wewe unasema uliipenda kutoka moyoni na ukajikuta umeenda kusoma na umeanza kuandika vitabu.
Kabisa.
Ni kitu gani ambacho ulikiona kina misi au kinakosekana katika lugha mpaka ukaona kwamba
Ndio. Tatizo langu kubwa ni kwamba nilijikuta najua Kiswahili cha mjini tu, sio Kiswahili ambacho tunaweza kusema cha kitaaluma. Sasa nikaona huko ndo kwenda, kwa sababu Kiswahili ndio itakuwa lugha muhimu katika nchi hii. Nikaona kwamba lazima nijifunze kuijua hii lugha muhimu na niijue kwa ndani kabisa. Na nitakwambia kitu kimoja, Gertrude, ni kwamba watu wengi, kwanza mimi ni mwalimu kwa matayarisho, nilitayarishwa kwa mwalimu hasa. Nilianza kufundisha shule za msingi mimi. Na watu wengi wakiambiwa habari ya ualimu walikuwa wapenda. Napenda hiyo story yako uliyoambia kwamba ulipochaguliwa kwenda kusoma mambo ya Kiswahili ukaona hukufurahi sana.
Sikufurahia kabisa.
Sasa mimi nilikwenda kujifunza ualimu. Hakuna mtu anayependa ualimu. Nilichukia sana mimi mwenyewe, lakini nikaona kulikuwa hakuna namna nyingine. Baada ya kujaribu mambo fulani fulani ikashindikana. Lakini tatizo ni kwamba nilipoingia katika ualimu nikajikuta siwezi kufanya kazi nyingine yoyote isipokuwa ualimu. Na mpaka leo hii napenda ualimu. Kwa hiyo inawezekana wewe ukapenda Kiswahili baadaye.
Nimeanza kukipenda na ndio maana leo niko hapa nikitaka watu wengine, Watanzania wengine waone umuhimu wa lugha ya Kiswahili na thamani yake ni ipi katika nchi yetu na hata nje ya nchi, kwa sababu sasa hivi tunaona mataifa mengi sana yanatuma watu, yanachukua walimu, yanakuwa na uhitaji mkubwa sana wa kujifunza lugha ya Kiswahili, kwa sababu tunaona kwamba sasa hivi Kiswahili kimekuwa ni lugha sio ya taifa bali inaelekea kwa lugha ya Afrika na dunia kiujumla.
Sawa. Naam. Naam,
Lakini katika maandiko yako mbalimbali umekuwa ukiandika vitabu mbalimbali, lakini vitabu vyako vingi nimekuwa nikivisoma vikijikita katika fonolojia. Hii inaonyesha ni jinsi gani unaipenda fonolojia.
ndio.
Ni kitu gani kimekufanya uipende fonolojia?
Labda niseme kwamba nilijikuta huko nyuma nikajiona kwamba sijui fonolojia, nilikuwa sijui kabisa, kwa sababu hatukuwa na msingi mzuri nilipokuwa nasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, mpaka nilipokwenda kusoma shahada yangu ya daktari wa falsafa kule Marekani, nikagundua kwamba kwa kweli fonolojia sijui, na kule ama unafanya vizuri au unarudi nyumbani. Nilikuwa katika mojawapo hizi university zilikuwa zinaitwa yani 10 bora. Yani kama uko katika mojawapo ya university namna hiyo, lazima uangalie kwamba usipoangalia unarudi nyumbani. Kwa hiyo nikawa sina njia nyingine isipokuwa kufanya juu chini kuisoma hilo somo hilo kwa undani kabisa.
Okay. Umejifunza fonolojia, ulikuwa unajiona hujui fonolojia na sasa hivi unaijua fonolojia. Unahisi ni hatua gani za kimaendeleo ambazo tumezipiga katika fonolojia kwa upande wa kitaaluma?
Kwa kweli nafikiri ni hatua nyingi tumepiga, kwa sababu kwanza hatukuwa na walimu wa fonolojia hapa. Walimu wetu walikuwa wanatufundisha hapa zaidi. Namkumbuka mwalimu wangu mpenzi marehemu Profesa Maganga, alikuwa ni mtu wa fonetiki, lakini fonolojia alikuwa si uwanja wake sana. Kwa hiyo hatukuwa tumetayarishwa kwa upande wa fonolojia. Lakini baada ya watu kadhaa kurudi sasa kutoka masomoni, mmoja wao akiwa Herman Batibo, ingawa alikaa sana Botswana, lakini alikuwa mwanafonolojia mzuri sana. Na tukaanza kushughulika kuhakikisha kwamba Kiswahili kinaingizwa katika fonolojia vizuri. Na baadhi yetu tumeandika vitabu ambavyo kwa kweli vinatumika, tunashukuru, katika kusaidia wanafunzi.
Kumekuwa kuna swali ambalo nikiulizwa sana na watu kwamba umesoma Kiswahili, hebu tutofautishie Kiswahili sanifu na Kiswahili fasaha ni kipi? Ukiwa kama mtaalamu wa fonolojia unaweza ukazungumziaje hili?
Naam. Nafikiri kwa bahati nzuri mimi si mtaalamu wa fonolojia tu, ni mtaalamu wa Kiswahili pia.
Ndio.
Sasa naweza kusaidia kwa maana moja kwamba watu wengi, na sio wewe peke yako, watu wengi hawajui kwamba Kiswahili fasaha ni kitu gani, Kiswahili fasihi ni sanifu ni kitu gani. Lugha hiyo fasaha ni lugha yoyote ile ambayo mtu katika jamii fulani wenyewe wanaikubali kwamba hii ndio lugha yetu, na si lazima iwe Kiswahili, inaweza kuwa Kihaya, inaweza kuwa Chiruri, inaweza kuwa Kizanaki, lugha yote ile. Kwa hiyo utakuta Kiswahili fasaha, kwa mfano ukienda Zanzibar utakuta wanazungumza Kiswahili fasaha, ukienda Mombasa utakuta wanazungumza Kiswahili fasaha, ukienda Lamu utakuta wanazungumza Kiswahili fasaha. Maana yake nini? Maana yake unapokuwa na hawa watu ukizungumza kwamba sisi hatuzungumzi hiyo lugha, hii sio kwetu, huyu hajui kwetu, sio fasaha hiyo.
Hiyo sio lugha fasaha.
Lakini ukizungumza unapozungumza wanasema hii ndio fasaha. Hali kadhalika Zanzibar vile, kila sehemu, na hata katika Kiswahili sanifu pia kuna ufasaha. Watu wengine wanafikiri ukishazungumza Kiswahili sanifu huna ufasaha. Hapana, kuna ufasaha. Kwa sababu unaweza kukuta kwamba mtu mwingine anazungumza Kiswahili lakini ameathiriwa sana na lugha ya mama. Sasa yule hazungumzi Kiswahili fasaha. Lakini ambaye anazungumza Kiswahili ambacho badala ya kusema lugha akasema lugha, au unaona kama huyu kaathiriwa vitu kama hivyo, ile inakuwa sio fasaha. Fasaha ni kusema lugha.
Lugha. Na Kiswahili sanifu hapo kitumalizie.
Kiswahili sanifu, usanifishaji wa lugha unakujaje? Kwa mfano, labda nieleza kwa nini Kiswahili sanifu kilitokea. Wakati tumetawaliwa sisi na Mwingereza, Mwingereza alikuwa anatawala Tanzania, Tanganyika wakati ule ikiwa trusteeship territory, alafu akiwa na koloni na Uganda na Kenya na Uganda pia ilikuwa protectorate, inalindwa na Waingereza.
Kenya.
Lakini wakawa sasa, kwa sababu ni nchi ambazo zilikuwa chini yao, wakawa lazima wafundishe watu, waanzishe elimu, na wakaona la elimu Kiingereza ilikuwa ni matatizo, kwa sababu wengi hawajui na hawakuwa kupenda. Kwa hiyo lazima itafuta lugha moja ya kiasili hapa, hii ambayo iliweza ikasanifishwa, itaeleza maana kusanifishwa, itasanifishwa alafu iweze kutumika katika nchi zote nne, wakati huo ikiwa Tanganyika, ikiwa Zanzibar, ikiwa Kenya na Uganda, katika mitaala ya kufundishia.
Kwa hiyo hicho ndo Kiswahili sanifu.
Naam. Na kikafanyiwa hivyo, na wasema sasa katika kutengeneza Kiswahili sanifu kuna kitu Waingereza wanasema, tafutiwa kusema nipe nikupe, kwamba kuna mambo fulani inabidi yaachwe yachukuliwe mambo mengine kwa faida ya watu wengine pia. Kwa hiyo hata ulipokuwa imeanzishwa kisanifu, watu wanaozungumza Kiunguja kwa mfano, watu wanaozungumza Kiamu, Kimvita, wakawa wanaambia hicho sio Kiswahili, hicho sio Kiswahili. Lakini ndio lugha ambayo imekubaliwa kwamba hii bwana tutatumia sisi kwa mawasiliano watu wote. Kwa hiyo ndio Kiswahili kikafanywa hivyo mwaka 1930.
1930.
Naam.
Tunaona Kiswahili kina muda mrefu sana hapa katikati tangu kimeanzishwa na kina historia ndefu pia.
Ndio.
Mchango wako katika fonolojia ya Kiswahili ni upi?
Mchango wangu katika fonolojia ya Kiswahili ni kwamba kwanza nimeandika vitabu, lakini mbali ya kuandika vitabu nimesomesha wanafunzi ambao wamekuwa walimu sehemu nyingine pia wakafundisha fonolojia.
Ndio.
Kwa hiyo kusema kweli nimejaribu kujitahidi kuhakikisha kwamba maarifa nilionayo nawagawia wengine pia, na nachukulia kwamba nao pia watafanya hivyo, kwa sababu hiyo ndio namna ya kuweza kusukuma hilo somo liende mbele. Kwa bahati mbaya somo la fonolojia kidogo linawapa watu matatizo kwa sababu limekaa
Unatamka neno unaambiwa linatakiwa litamkwe huku, litamkwe huku, wachame mdomo, kidogo ni shida Prof. Na
kwa hiyo unakuta watu wengi wanakuwa hawalipendi sana, na sio hiyo tu, bora haya matamshi, lakini kuna kitu kinaitwa toni. Kuna lugha nyingi za Kibantu na za Kiafrika zina toni. Kwa hiyo unakuta kwamba maneno yanaweza kuandikwa vile vile, lakini toni zake zikawa tofauti na maana zake zikawa tofauti kabisa.
Yakatoa zake zikawa tofauti.
Sasa vitu hivi watu wanaona ni upuuzi, hawahangaiki navyo.
Kuna kamusi ambayo ni kubwa na ni maarufu sana, watu wengi tumekuwa tukiitumia, ya Tuki, na wewe una mchango mkubwa sana katika uandishi wa kamusi ile.
Ndio.
Unafikiri lugha inaweza ikadumu kwa muda gani?
Kudumu kivipi? Sijakuelewa vizuri.
Yaani lugha inaweza ikakaa kwa muda gani maisha yake?
Aha. Hapa lugha inategemea kwanza vitu viwili. Cha kwanza kama imeandikwa, cha pili matumizi yake yamepanua kiasi gani. Ndio utakuta baada ya muda fulani kama haitumiki kwa namna inavyotakikana inakufa. Lakini kama Kiswahili kwa mfano itatumia kama miaka mingi sana sana, kwa sababu kila uchao mambo yanazidi kuboreshwa, yanazidi kuingizwa katika ulimwengu wa usasa. Kwa hiyo nadhani ni miaka kadhaa, hata karne zinazokuja Kiswahili kitakuwepo, ingawa si lazima kiwe cha aina ile ile, kwa sababu lugha inabadilika na ndivyo asili yake.
Umesema hapa lugha inabadilika na tunaona sasa hivi kuna lugha nyingi zinazaliwa hasa na vijana. Ile kamusi mlioandika miaka mingi iliyopita mkiwa na kina Profesa Mlacha na wengine, unafikiri katika hichi kipindi cha katikati ambacho lugha zimeongezeka, kuna maneno ambayo yana umuhimu wa kuongezwa mule?
Ndio. Ndio. Na hilo limekuwa likifanyika. Kwanza kitu kimoja ni kwamba mwisho wa kamusi, unapochapisha kamusi mpya unakuwa ni mwanzo wa kamusi nyingine, kufanya utafiti wa kamusi nyingine. Lakini si kila kitu kinachozungumzwa huingizwa katika kamusi. Kuna semi ambazo zinapita tu. Nakumbuka wakati nikiwa kijana sisi tulikuwa tunatumia semi za leo niko waya, kwa maana una pesa, lakini husikii tena mtu anazungumza vitu namna hiyo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanapita na mwana kamusi wa mtunga kamusi hachukui ovyo mambo, anakwenda anafanya utafiti ajue kwamba haya maneno sasa hivi ni yapi ambayo yanapata mashiko, hayo ndio yanaingizwa katika kamusi.
Okay. Mtazamaji wa Ndibatalk, nipo hapa na Profesa Massamba, mtaalamu wa lugha ya Kiswahili. Amekuwa pia mwalimu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, chuo ambacho kina historia kubwa ndani ya nchi. Tunasema uhalisia wetu, mazungumzo yetu, na Kiswahili ndiyo lulu ya taifa. Prof, umefanya research nyingi sana. Kabla hatujafika kwenye masuala ya research, kuna kitu ambacho ulikishawahi kufanyia tafiti cha lahaja.
Ndio.
Kabla tujakizungumzia hiko, kuna tofauti gani kati ya lahaja na lugha?
Ndio.
Yaani Mtanzania anaposikia neno lahaja aelewe nini, na anaposikia neno lugha aelewe nini?
Kwanza Neno lahaja ni neno la kigeni kama unavyofahamu, tumeliazima kutoka kwa Waarabu, lakini ukienda kwa wazungumzaji wengi wa pwani watakwambia, watatumia neno ndimi zaidi. Huu ni ulimi wa kwetu, maanake ndivyo tunavyozungumza sisi. Lahaja kwa hakika ni usemaji ulio tofauti kidogo wa lugha ile ile moja. Unaweza kukuta tofauti labda ni ya kimatamshi, ya kimsamiati, lakini msamiati huo sio msamiati wa msingi. Na ninaposema msamiati wa msingi, na maana maneno ambayo yamezoelewa, ambayo ni asili. Kwa mfano majina ya vitu kama macho, kucheka, kuzaa, kufa, huo ndio msamiati wa msingi, au milima, mabonde, vitu ambavyo kwa asili lazima viwepo, hawezi kuja mgeni kuvileta. Kwa hiyo hayo unakuta ndio yanakuwa si rahisi kubadilika, lakini maneno mengine ya kitamaduni yanabadilika. Sasa unakuta tofauti hizo ndio zinafanya watu wajione kwamba sisi ni wa jamii fulani, hawa jamii nyingine, kwa tofauti ndogo ndogo tu. Hiyo ndio lahaja.
Hiyo ndio lahaja. Research yako ama tafiti yako ya lahaja kule Pemba na Tanga, matokeo yake yalikuwaje?
Kwanza tunashukuru kwamba tulipata mradi wa ufadhili wa Norway. Watu wa Norway walikuwa karimu sana, wakatusaidia, tukaanza kufanya utafiti. Tulikuwa na lengo, kwa sababu kila siku tunazungumzia habari ya kuwepo kwa lahaja za Kiswahili nyingi, lakini hakuna anayejua kama ziko ngapi. Sasa mimi na wenzangu tulipokuwa pale chuo kikuu tukaamua kama tujaribu kutafuta, kufanya utafiti tujue lahaja hizi ziko ngapi, na je, lahaja hizi ziko pwani tu, hata bara pia ziko. Kwa hiyo tukawa tumefanya utaratibu namna hiyo, na wakatukubalia jamaa kuweza kutugharamia kufanya kufadhili kwa shughuli hiyo, na tukafanya tulianzia Tanga, kuanzia mpakani mpaka Bagamoyo na Tanga mpaka mpaka wa Tanzania na Kenya tukamaliza. Tukaenda Unguja tukaimaliza Unguja yote, tukaenda Pemba tukamaliza Pemba yote. Ilikuwa tuende sasa tupande juu, twende Mombasa na Lamu na sehemu za juu kabisa mpaka Mogadishu tulitaka tufike, lakini hatukupata ufadhili tena, ikawa imesitishwa. Kwa hiyo mradi ukawa umesimama tu, tukashindwa namna ya kufanya kwa sababu inahitaji mapesa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado hamjapata uhakika tuna lahaja ngapi Tanzania?
Kwa kweli hakuna hakika hiyo. Atakayekwambia hivyo ni mwongo. Mimi nimefanya utafiti sana, zaidi ya miaka 25 nafanya utafiti juu ya lugha ya Kiswahili, hakuna kitu cha namna hiyo.
Unafikiri tutegemee nini sasa katika kuhakikisha kwamba Tanzania wanakuwa na kumbukumbu ya kimaktaba kujua kwamba tuna lahaja ngapi?
Ndio.
Ama una mpango gani baada ya muda mrefu ambao umejitahidi?
Sawa, ni kwa sio kama baadhi ya lahaja hazijafanyiwa utafiti, zimefanyiwa utafiti. Nakumbuka watu wakina Lambert, wakina Whiteley walikwisha fanya utafiti na maandiko yako, ila ninachosema tu kwamba kujua kwamba idadi ni kiasi fulani, kiasi gani, je, bara pia kuna kiasi gani, hiyo hakuna. Na ndio ilikuwa lengo letu, na bado nina nia, pamoja na kwamba niko kwenye kampuni nyingine ambayo sasa lakini kwa bahati nzuri nayo shughulika na malengo ya malengo yake makubwa ni kuendeleza Kiswahili. Nataka kuendeleza utafiti huu wa lahaja, bado nitatafuta msaada, ufadhili mara fulani, niendelee na utafiti wa lahaja. Kwa mfano, nimekuwa nasikiliza mazungumzo mengi sana ya watu kutoka Komoro. Unaona wao wanasema mazungumzo ya Kikomoro, lakini ukisikiliza vizuri sana wewe ambaye unajua Kiswahili utajua hii ni lahaja ya Kiswahili. Kwa hiyo kuna sehemu nyingi ambazo tunatakiwa tupite tukafanya utafiti wa namna hiyo.
Mtazamaji wa Ndibatalk, tunaendelea na mazungumzo yetu hapa. Nipo na Profesa Massamba, mtaalamu wa lugha ya Kiswahili. Hapo chini utaona kuna mitandao inapita. Kuna social media zinapita hapo ambapo kuna Facebook, YouTube, Instagram na namba ya simu. Kama una swali lolote linalohusiana na lugha ya Kiswahili, swali lolote kuhusiana na Kiswahili kwa upande wa Profesa Massamba, basi usisite kuwasiliana na mimi hapo na mimi nitakujibu maoni yako moja kwa moja. Lakini pia usisahau kusubscribe mitandao yetu hii ya kijamii kwa kuenda Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa kupata vipindi vikiwa full kabisa kama ulikosa muda kuvitazama kupitia Star TV. Gertrude Ndibalema. Prof, tunaendelea katika dakika hizi za mwisho mwisho hapa za maongezi yetu.
Naam. Karibu.
Wewe ni miongoni mwa wataalamu wachache wa Kiswahili ambao tumebaki nao, tunasema lulu ya Kiswahili ambayo tunaitazama sana kwa sababu mnafahamu mambo mengi.
Naam.
Sisi vijana tunasoma Kiswahili, kama mimi hapa ni miongoni mwa wataalamu ambao tumesoma lugha ya Kiswahili, lakini tuna upungufu Wa walimu wa lugha ya Kiswahili.
Ndio. Naam, ndio.
Huko tunakuelekea, inawezekana kukawa hakuna tena wakina Profesa Massamba wengine, wakina Profesa Mlacha wengine na kadhalika.
Labda kitu nikwambie kwamba mimi naweza kujibu kusema kwamba mimi nimeanza kufanya kazi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1972 na nimeacha 2017. Kwa hiyo inakuonyesha ni jinsi gani Kiswahili kilivyo muhimu. Kwa sababu kama ingekuwa ni kitu cha ovyo ovyo, ingekuwa nimeshatoka siku nyingi pale. Lakini nimekuwepo mpaka leo, naendelea kufungua kampuni ambayo inaendeleza Kiswahili. Kwa hiyo ni watu wengi wanakuwa na wasiwasi huo kwamba sasa Kiswahili kitakupeleka wapi? Lakini akili na si kweli.
Akilipi labda akina ajira iko.
Maana kama akilipi mimi ningekuwa sina kazi. Mpaka leo bado wananiomba chuo kikuu na kunasaidia chuo kikuu cha Dar es Salaam, chuo kikuu cha Suza Zanzibar pia wananiomba na kwenda nawasaidia kufundisha. Nimetoka juzi juzi huko. Kwa hiyo watu ambao wanajua kwamba wana shida na walimu siku hizi wamekuwa tabu kupatikana, wapo wanatuomba tunakwenda tunasaidia. Ila ni kuwashawishi vijana waone kwamba Kiswahili sio kama zamani, afadhali wao. Sisi wakati nafanya kazi pale taasisi, ikiwa taasisi ya uchunguzi wa Kiswahili wakati ule, lakini nilipoanza sasa ilikuwa chuo cha uchunguzi wa Kiswahili, ilikuwa watu wanakudharau tu, anafanya nini huyu, kitu gani? Lakini watu wakimbia wakaja pale wakataka kuchukua masomo ya sayansi na ni sawa, lakini huwa nauliza wako wapi? Wale walikimbia sayansi wamekwenda wameishia huko huko, hata kuna wengine hata hawapo tena. Lakini ninachosema ni kwamba nafurahi kwamba angalau rais wetu amejaribu kufanya kitu muhimu sana. Unajua marais wetu wengine walikuwa hawapendelei sana kuongea Kiingereza, eh? Lakini Rais Magufuli ameonyesha kwamba kuna haja ya kutumia lugha yetu sisi wasomi na sisi watu wa kawaida katika mambo yetu yote, na ameanza kuzungumza na watu wa Kiswahili, na hii imetia moyo sana sisi ambao tunafanya jitihada za kuendeleza Kiswahili, tunafurahi sana. Kwa hiyo watu wasije kuona kwamba Kiswahili
Okay.
hakina ajira, kina ajira kwa hakika, na utakuta kwamba sisi wenyewe tunadharau. Mimi nilipokwenda kusoma Marekani, nilikwenda kufanya PhD yangu Marekani mwaka 78, na wakati huo nilipofika kule nikajua mimi natoka Tanzania, sisi ndio Waswahili bwana. Kwa ajabu nikakuta nilisoma Indiana, Midwest Indiana, chuo kikuu cha Indiana pale Bloomington. Sasa nikakuta kuna watu wanafundisha Kiswahili pale. Kasema hao nani sasa? Lakini kila anayemuuliza ni Mkenya, kila anayemuuliza ni Mkenya. Nikashangaa Wakenya wanapata kuja kufundisha Kiswahili hapa. Sisi wa Tanzania ambao ndio tunasemekana kama ndio tunajua Kiswahili vizuri, hakuna hata mmoja. Kwa hiyo unaweza kuelewa maana yangu nini? Kwamba unakuta sisi wenyewe hatuna ile ratiba kusema kwamba nitafute nifanye hivi na hivi. Huwezi kupata kitu ukawa umekaa tu, lazima ukihangaikia. Ajira ziko nyingi sana mara pengi ulimwenguni, ajira ziko, ila watu kuna namna mbili. Wakati mwingine hata serikali yetu inaweza kwenda inalaumiwa kwa sababu nakumbuka wanafunzi wangu wengi sana ndio nafundisha hapa, wanaojifunza Kiswahili, ufundishaji wa Kiswahili kama lugha ya pili. Nafasi zikija kule wizarani zilikuwa hazifiki huko.
Ndio, kuna changamoto.
Ni changamoto kwa kweli. Kwa hiyo wanaona kwamba hakuna sababu ya kujifunza mambo hayo. Lakini ukweli kwamba ajira zipo na mtu lazima mwenyewe ajitahidi kuzitafuta. Kama wewe unakuja kuitafuta hapa.
Ngoja kutafuta Prof, ni kweli. Sasa hivi unajishughulisha na nini Prof?
Sasa hivi mimi kwanza, kama nilivyokuambia, ni nje ya kufundisha.
Unafundisha nje ya kufundisha?
Sasa hivi na kazi yangu kubwa kabisa ni kuendesha kampuni yangu ambayo inaitwa Maendeleo Kiswahili, Kiswahili Development. Yaani maendeleo ya Kiswahili.
Kiswahili maendeleo.
Yenyewe rasmi inaitwa Kiswahili Development. Maendeleo ya Kiswahili tutafsiri. Jina hili Kiswahili Development lilikuja kwa sababu ya usajili. Tulikuwa na wenzangu tulikuwa tumeshauri kwamba tuandike labda Kiswahili for Africa, Kiswahili East Africa, Kiswahili Afrika Mashariki, au Kiswahili na Afrika. Lakini kila ukiuliza ambaye hiyo imeshachukuliwa sijui nini, mpaka tulipotaja Kiswahili Development nasema hii haina mtu. Kwa hiyo tulisajili jina hilo kwa kutokuwa na namna nyingine, lakini ndio jina letu. Na tukapata bahati kwamba kumbe Hawakujua kwamba wanatupa lulu. Wakafikiri wanatupa jina la kutuumiza. Lakini tunaposema Kiswahili development ni worldwide, yani ni ulimwengu mzima.
Worldwide.
Na ndio maana sisi tunafanya hivyo. Sasa hivi tunajaribu zaidi kujielekeza katika kuchapisha vitabu vya kitaaluma, kwa sababu tunajua kwamba ndio vinakuwa tabu sana kupatikana. Watu wetu wengi waandike na kuwashawishi wanaotaka tuwashauri juu ya uandishi wa vitabu vya kitaaluma, sisi tuko tayari.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo ndio kazi tunafanya hiyo, tunafanya mimi mambo ya ukalimani, mambo ya tafsiri, mambo ya uchapaji na uchapishaji. Yote tunafanya na utafiti.
Kwa hiyo mtu akitaka kupata misaada juu ya hivyo vitu ambavyo mnavifanya, ofisi yenu inapatikana wapi?
Kabisa.
Labda anataka kupata wapi?
Hapa ofisi yetu iko hapa Mwenge kijijini. Hapa naita Mwenge kijijini. Akiuza Mwenge kijijini karibu na Nakiete pharmacy. Akiwasiliana sisi tutamkaribisha.
Ama akiulizia tu kwa Prof ni wapi, ni rahisi kufika.
Anaweza kufika.
Okay. Mtazamaji wa Ndibatalk, nipo ukingoni na Profesa David Massamba, mtaalamu wa lugha ya Kiswahili. Nimekuja nyumbani kwake kuzungumza, tunasema uhalisia wetu, mazungumzo yetu. Kiswahili ni lulu ya taifa, lakini pia lugha ndiyo msingi wa maendeleo. Taifa letu, kama tungekuwa tunatumia lugha za makabila yetu, labda tusingeweza kufika hapa tulipo. Lakini lugha ya Kiswahili imeturahisishia, imetufanya tusonge mbele kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu lugha ndiyo msingi wa maendeleo. Prof, kwa dakika chache za kumalizia, unaposema neno Mswahili, Mswahili ni nani? Wewe unasikuta tu, wewe Mswahili sana bwana, eh?
Ukiso.
Ah, wewe umekuwa Mswahili, si Mswahili ni nani?
Hapa ni hivi. Kuna kitabu kimoja nimeandika juu ya tunasema historia ya Kiswahili. Na humo nimeeleza nafikiri sura ya 6 katika kitabu kile. Yote nimechukua kumeeleza kitu ambacho kinaitwa Mswahili ni nani. Na nimejaribu kama unavyosema Waswahili wamekuwa wanapewa lakabu nyingi nyingi, mara muhuni, mara mwizi, vitu hivi na hivi.
Nakumbuka wakati naingia darasani kwa siku ya kwanza, mwalimu wangu ameingia, sasa ndo tuko first year. Nyinyi ndio mnasoma Kiswahili, okay. Mswahili ni nani? Kila mtu akatoa juu yake, Mswahili mtu muongo, Mswahili sijui nini. Lakini bado kuna swala la msingi, Mswahili ni nani? Tunaongea Kiswahili, Mswahili ni nani?
Mswahili hasa kwa maana ya msingi kabisa, ukisoma kitabu changu nimeeleza. Mswahili hasa kwa maana ya msingi ni mwenyeji wa pwani ya Afrika Mashariki. Huyo ndiye Mswahili. Sio yule anabagua sema Mdigo sio Mswahili, sijui sio Mswahili nani. Mtu yeyote ambaye ni mwenyeji wa pwani ya Afrika Mashariki ndiye Mswahili kwa mwenyewe.
Ndiye Mswahili.
Kwa sababu hakuna, nakwambia hakuna, nimefanya utafiti zaidi ya miaka 25 huku pwani. Hakuna hata kabila moja ambayo inaitwa Mswahili. Hakuna. Akwambia kudanganya tu. Atakwambia mimi Mpemba bwana. Mimi Mnguja bwana. Mimi Mvita bwana. Hivyo mimi Mkilifi bwana. Lakini hakuna anasema mimi Mswahili bwana. Yote anayekwambia hivyo anakudanganya. Hiyo unaweza kusema Mswahili kwa maana ya mtumiaji wa lugha ya Kiswahili. Watanzania wote ni Mswahili.
Wote ni Waswahili.
Ndio uzuri wa neno Swahili unapokuwa linapanuka matumizi.
Okay. Nakushukuru kwa kufika kwenye Ndibatalk.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Kila la heri.
Ni imani yangu nikikuhitaji siku nyingine kuhusiana na masuala mbalimbali ya lugha yetu utanikaribisha.
Karibu kwa mikono miwili.
Nashukuru sana. Tumefika mwisho wa kipindi hiki cha Ndibatalk. Nilikuwa na Profesa David Massamba. Yeye ni mtaalamu wa lugha ya Kiswahili, lakini ameandika zaidi ya vitabu 11 peke yake na vitabu 10 akishirikiana na wataalamu wengine ama wasomi wengine wa lugha ya Kiswahili. Bado yupo na ana kampuni yake kama alivyosema, anajishughulisha na masuala ya tafsiri, uhariri na masuala yote yanayohusiana na lugha ya Kiswahili pia na uchapishaji. Kwa hiyo kwa wale ambao wanapenda lugha ya Kiswahili na tunaona kwamba kweli Kiswahili ni lulu na tunathamini lugha yetu, Profesa Massamba anapatikana hapa maeneo ya Mwenge karibu na Nakiete Pharmacy. Ukifika tu nyuma ya Nakiete Pharmacy ukaulizia nataka kwenda kwa Profesa Massamba, utaonyeshwa. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kinachofuata. Mimi ni Gertrude Balema. Asanteni sana.